Jengo letu la utawala tulianza tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022. Jengo hili ni la ofisi za WORLDCHANGER. Kuna ofisi ya manager, kuna ofisi ya mwenyekiti, ukumbi wa mikutano, ofisi ya chaplain, ofisi ya warden au patron, kuna ofisi ya wanafunzi na kutakuwa na main kitchen. Pia na boarding yetu. Mpaka hapa lilipo ujenzi wetu hivi sasa una asilimia 45. Nashukuru kwa maamuzi hayo tulikubaliana na tukaanza. Kazi ya ujenzi wa kanisa tulianza tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2022. Jengo hilo la kanisa litachukua waumini wapatao 80. Tuna ofisi moja na tuna chumba cha kengele na kuna decoration mbalimbali kama ilivyosanifiwa na wataalamu wetu kutoka Ujerumani. Jengo hili tulimaliza ujenzi wake on program kabisa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2023. Na ndio tukapata kibali kwa Mungu kwa ajili ya kuendelea na kazi zingine. Na leo tunakwenda kukabidhi kanisa na watumiaji wataanza matumizi kwa kibali maalum kama mpango ulivyopangwa. Ni hakika leo unavyoona hapa, we mwenyewe jifikirie kwa tathmini kubwa. Je, haya majengo yatabebwa kwenda Ujerumani? Sasa ni kwa nini Mungu amefanya haya kwa watu wa Mugumu na kwa watu wa Tanzania?
Siku ya leo tuna furaha kubwa kwa sababu mradi wetu ambao ni wa kujenga Vocation Training Center, kwa tulivyoanza na jengo la kanisa, jengo moja la kanisa limekamilika na kampuni ya Touch Enterprises Company imeweza kukabidhi jengo hilo rasmi leo na jengo la kanisa kama linavyoonekana nyuma yangu ndilo jengo ambalo limekabidhiwa leo rasmi kutoka kwa mkandarasi Touch Enterprises Company kutoka Mwanza. Na tunazidi kuendelea taratibu na ujenzi wa Vocation Training Center. Fezi ya kwanza imekamilika, tunaingia fezi ya pili ambayo ni jengo la administration, nalo liko katika asilimia 45 ya ujenzi, limeshaanza floor ya chini, I mean ground floor tayari. Tuko hatua ya kuweza kujenga tofali kwa first floor. Jengo letu la kanisa la nyumba ya kuabudia kama chapel limeweza kugharimu jumla ya shilingi milioni 117 tangu kuanza hadi kukamilika, na jengo hili limeweza kukamilika ndani ya miezi 4. Ujenzi ulianza rasmi tarehe 25 mwezi wa 4 na kufikia tarehe 25 mwezi wa 8 jengo lilikuwa tayari limeshakamilika. Ndio maana leo rasmi limeweza kukabidhiwa kwa taasisi ya WORLDCHANGER kutoka kwa kampuni husika ya Touch Enterprises Company. Kwa fezi nyingine inayoendelea ya kujenga jengo la utawala, ni matarajio yetu kufikia mwakani mwezi wa 7 litakuwa limekamilika na litaweza kukabidhiwa kutoka kwa mkandarasi kuja kwa taasisi ya WORLDCHANGER.
Hili jambo mnalolifanya, serikali iko nyuma yake.
Whatever you're doing, The government supports you.
Kwa hiyo tunafanya pamoja.
So we do it together.
Kwa hiyo mnachokifanya serikali inajua.
Whatever you're doing, the government knows.
Lakini pia kiko kwenye taratibu na sera za nchi.
Thank you.
Kwa niaba ya serikali,
On behalf of the government,
niende kuendelea kuwashukuru.
I continue to thank you.
Karibuni wakati wowote.
Welcome anytime.
Na mahali popote mtakapopata ugumu,
And whenever faces difficulties,
mje kwetu moja kwa moja. Hii ndio kata ya kwanza kuwa na taasisi yenye ghorofa.
And I think it's the first word to have the institution.
Mwape ushirikiano wa kutosha watu hapa popote watakapopata shida.
Whenever they have a problem,
Muwe wepesi kuingilia na kuwasaidia.
Please be easy to intervene and help.
Mwaelimishe watu walioko jirani
Please educate all the people nearby
kwamba haya mambo yote ni ya kwao,
that all these properties belong to them.
Wayalinde, wayatunze
They should keep them and take care of them
na wape ushirikiano watu walioko hapa.
And give full cooperation to people who are here.
Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana.
After saying these words, I thank you very much.
Tumekuwa na wakati mzuri, hasa tumemtaja Kristo.
We had a wonderful time, And especially we have proclaimed the name of the Lord.
Ni mnabadilisha sasa, mnaenda huko. Bwana ni mwema.
Believe that God is doing something great here in Mugumu.
Lakini tunapokea pesa kutoka kwa wafadhili mbalimbali kwa sababu wanaamini Mungu anafanya kazi hapa Mugumu.
I want that this money will be spent for a good thing in a responsible.
Na ninaamini kwamba hii hela itatumika kwa wajibu na vilivyo katika mambo yaliyokusudiwa.
And we are thankful for everybody who is helping, who is supporting Tachi and other churches here in Mugumu. Very thankful.
Na tuna shukrani kubwa kwa watu wote ambao wanashiriki na kusaidia ikiwemo Touch na makanisa yote ya Mugumu.
And now, my friends, I tell you the name of the chapel.
Na sasa ndugu zangu, na nataka niwaambie jina la nyumba hii.
Because the chapel is for the Christians in Mugumu, interdenominational, and it is for the children. They can come here, and the students, they can find God and talk with God in this place.
Na kwa sababu kanisa hili ni mahususi kwa ajili ya Wakristo walioko Mugumu na kwa watoto pamoja na wanafunzi ambao wanaweza kuja mahali hapa na kutafuta uso wa Bwana.
And also it's a place where businessmen and politicians, they can come if they have a strong decision, they are not sure how to do, they can come here and ask God and find peace.
Na ni mahali pia ambapo wafanya biashara wakubwa na wote pamoja na wanasiasa wanaweza kuja wakati ambao wanahisi wanataka kufanya maamuzi mazito na hawajui nini waamue katika mioyo yao. Hapa ni mahali ambapo wanaweza kuja na kupata amani.
If God is present here, he can talk to politicians, businessmen, and students and children.
Is that we wish one day the people of Serengeti to unite together, regardless their gender, their religion, and their color. And for sure, now I am believing that if you take death, may you stand up. Na ndio maana tunaposema tunazindua jengo letu la kuabudu, tunaabudu watu wote. Tafsiri yake tunatamani mzee wetu Joash siku moja tumuone hapa akiwa amesimama kwenye hii podium akija kutupatia neno. Separating ourselves, we need to unite together. This will be a great asset to the Serengeti, especially the youth of Mugumu, as well as the poor children and the poor families around Mugumu community.
Baadaye akanukuu Isaya 56
And after then he quoted the verse from Isaiah 56, verse 7 says, My house, my temple,
mstari wa 7, inasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala.
my Father's house will be a house of prayer.
Watu wanaopaswa kuja hapa
People who are supposed to be here,
ni wale wanaokuja kuwasiliana na mimi muumba wao,
they are supposed to be who want to communicate with me, the are not the thieves, and not the robbers,
sio wanyang'anyi, sio wezi, sio jambo jingine isipokuwa waje wapige magoti hapa
and nothing else, unless I have to come and kneel down and speak to the Heavenly Father.
wazungumze na Baba.
Tumeweza kushuhudia mambo makubwa yaliyofanyika mahali hapa kwa muda mfupi sana. Mojawapo ni kuona kwamba kanisa kuweza kujengwa kwa muda mfupi na hatimaye kuweza kufikia hatua ya kuanza kutumika, na leo tumeshuhudia uzinduzi ukifanyika. Lakini jambo la pili, tunaona ofisi inavyojengwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Na hasa kwa level ya kuwa na ghorofa. Tumeona lina kwa spidi chini ya mkandarasi maarufu kama Touch, na tumeona kazi zao zikienda vizuri. Tumeshuhudia wenyewe kwa jinsi tulivyotembelea hatua kwa hatua, tumeona wana spidi ya kutosha. Tunaona ni mmoja kati ya wakandarasi wazawa ambao wanaweza wakaaminiwa na kupewa kazi ya ujenzi. Toka waje hao WORLDCHANGER tumeona wakibadilisha hata maisha ya watu wetu. Moja wapo kwa mfano, kuwepo tu kwa WORLDCHANGER na kuweka ofisi zao kama makao makuu ya WORLDCHANGER Tanzania kutoka kata ya Morotongo, tumeona usambazaji wa miundombinu kama umeme. Umeme kufika tu katika taasisi hii maeneo haya Umeweza kuwa sababu ya wananchi wetu walioko katika maeneo jirani ya eneo hili kuweza kunufaika. Wameweza kuvuta umeme wananchi walioko maeneo jirani kutokana na uwepo wa taasisi hii. Lakini pia sio hilo tu, hata miundombinu upande wa maji. WORLDCHANGER wamevuta maji kutoka Mguwasa kuja mpaka hapa. Kupitia bomba lile wamevuta bomba kubwa, imeweza kuwa sababu ya wananchi walio kando kando ya WORLDCHANGER hapa kuweza kuvuta maji na wengi wameshaanza kunufaika. Kwa hiyo ni moja kati tumeona kwamba kumbe WORLDCHANGER hawajaja wao kama wao, lakini pia wamekuja kwa ajili ya kutoa fursa na kutoa majibu ya changamoto na matatizo yanayowakabili wananchi wetu wa Marotonga. Kwa uwepo wa WORLDCHANGER sisi tunaona ni faida kubwa na tutaendelea kunufaika.
Jina naitwa Wanya Senteu, mwenezi wa kata ya Marotonga. Kwa misingi kabisa nitakuwa sehemu ya kuhamasisha wananchi kwanza watunze miundombinu ambayo tumepata bahati ya kuletwa na taasisi ya WORLDCHANGER, lakini pia mazingira yazidi kuwa wezeshi kwa ajili ya wawekezaji wengine wazidi kuja katika kata ya Marotonga. Tunaenda kuwa na mradi mkubwa, mradi huu ambao utakuwa wezeshi kwa watoto maskini, wezeshi kwa watoto wa kike ambao hawana sehemu ya kwenda, wamemaliza la saba lakini hawana taaluma ya ziada ya kuweza kuwapa ajira. Hivyo basi naisihi serikali na wananchi wote wazidi kulinda mradi huu na kuzidi kusimamia.